لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum. Wapenzi watazamaji, karibuni katika makala zetu, na leo tutazungumzia mfumo wa kompyuta ambao unajihusisha na katika masuala ya kudhibiti fedha. Kudhibiti huku fedha hasa tunalenga wanaofanya kazi kama wakala wa mitandao mbalimbali, M-Pesa, Tigo-pesa, Airtel Money, CRDB, NMB, kwa ufupi ni mitandao ya simu pamoja na benki. Mfumo huu ni wa kudhibiti fedha katika ofisi ambazo zinajihusisha na masuala ya kifedha kama hizo wakala wa simu na kibenki. Mfumo huu umejikita katika kuweza kudhibiti ofisi zaidi ya moja. Mfano, tuseme tuchukulie mtu ana ofisi katika eneo fulani, lakini anamiliki zaidi ofisi moja. Basi mfumo huu utaweza kurahisisha kuweza kujua mzunguko wa fedha, cash float, miamala iliyofanyika, commission iliyopatikana katika kila ofisi katika muda wowote ule pale kiganjani mwako. Naomba tuwe pamoja katika maelezo, katika kutazama system hii inavyofanya kazi. Moja kwa moja nitakuja katika sehemu kuifungua system yenyewe, ndio hii hapa. System yetu inaitwa e-wakala, na hapa imefungua sehemu ya mtumiaji. Sehemu hii ataweza kuweka jina lake la mtumiaji na neno siri, yani username na password. Mfumo huu tumeutengeneza kwa lugha ya Kiswahili nyepesi kabisa iliyorahisishwa ili kuweza kuifanya system hii au mfumo huu kuweza kuonekana rahisi kwa kila mtu na kuweza kutumia. Bila kupoteza muda, tuingie katika mfumo huu. Tunaanza hapa kuingia kama mmiliki wa ofisi. Tutaingiza jina la mtumiaji ni admin na neno siri ni admin, na baada hapo tutaingia kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa ingia. Hapo tayari tumeingia katika mfumo wa e-wakala, na moja kwa moja tumetufungulia katika dashboard na tumeingia kama sisi ni mmiliki wa kazi hizi. Sehemu hii tutaona hapa kuna menu kuu, kuna wafanyakazi, kuna ofisi, wakala, report na sehemu ya kufunga hii system. Kwa hiyo moja kwa moja tutaanza kuweka ofisi kwanza, kuziweka ofisi zetu, yani mfumo ufahamu kwamba una ofisi ngapi. Kwa tutakuja sehemu ya ofisi. Sehemu hii tutaona hapa kuna ongeza ofisi au ondoa ofisi. Kwa hiyo sisi ndo kwanza tunaanza na tutaanza kuingiza ofisi. Kwa jina la ofisi tuseme tuchukulie kwamba tuna matawi matatu. La kwanza lipo Kariakoo, ofisi Kariakoo. Anwani ya ofisi tunaweza kuandika namba ya simu ya mhusika wa pale anapokuwa Kariakoo, tuseme 07 hiyo hapo. Na mtaji uliopo katika ofisi ya Kariakoo, let's say tunaweka mtaji wa shilingi milioni 10. Sawa? Ya. Milioni 10. Na keshi iliyopo kwa sasa hivi tuweke milioni 5. Kwa hiyo ofisi ya Kariakoo tumeipa mtaji wa milioni 10 na keshi iliyopo, yani pesa taslimu iliyopo ni shilingi 500,000. Kwa hiyo tunahifadhi hii ofisi ya kwanza. Tayari tunaambiwa hongera, taarifa za ofisi ya Kariakoo zimehifadhiwa kwenye mfumo. Kwa hiyo hapa tayari mfumo umesha hifadhi taarifa za ofisi ya Kariakoo, mtaji uliopo na keshi iliyopo katika ofisi ya Kariakoo. Kiasi kwamba tukisema tuhifadhi tena hii taarifa itakataa mfumo kwamba samahani, ofisi yenye jina Kariakoo tayari imo kwenye mfumo. Naam, hiyo ofisi ya kwanza. Tuweke ofisi ya pili, tuseme ipo labda Temeke.
Na namba za simu labda tubadilishe tuweke za wakala Temeke hizo hapo, na mtaji nenyewe tuipe milioni 10 na cash tuweke milioni 5. Tunahifadhi taarifa hizi. Tayari taarifa za ofisi ya Temeke zimehifadhiwa kwenye mfumo huu. Tuweke ofisi ya tatu ya mwisho. Hii ofisi iko Buguruni na anwani ya pale, mtaji tuweke hiyo milioni 10 na keshi iliyopo ni milioni 5. Hizi tumeweka tu sisi, kwa hiyo utaweka kiasi ambacho husika na ofisi yako. Tunahifadhi taarifa hizi za Buguruni, kwa hiyo tayari zimehifadhiwa. Kwa hiyo hapa tunatoka. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tayari ofisi zetu tatu za Kariakoo, Temeke na Buguruni tumezihifadhi kwenye mfumo wetu huu wa e-wakala. Na tukirudi tena kwenye ofisi, tukisema tuondoe ofisi kwamba ofisi tumefunga, kwa tutakuja kwenye ondoa ofisi, tutachagua hapo ofisi ambayo nataka kuiondoa, tuseme Kariakoo. Kwa hiyo ukisema ondoa, hii ofisi moja kwa moja itakuwa imeondolewa kwenye mfumo wa e-wakala. Baada ya kuweka hizo taarifa za ofisi zetu tatu katika mfumo wa e-wakala, tutaenda sasa kuweka wafanyakazi ambao pia ndio watumiaji wa mfumo huu. Tutakuja katika wafanyakazi hapa, tutaweka jina la mfanyakazi, jina la kwanza la mfanyakazi, tuseme huyu anaitwa Hamed, jina la mwisho Saif, jina atakalotumia katika huu mfumo tuseme ni user 1, mtumiaji wa kwanza huyo. Neno siri tuseme 1 2 3 4 5. Mshahara atakaopokea tuseme 100,000. Ofisi atakayofanya kazi tuseme huyu ndio wakala anayehusika na ofisi ya Kariakoo. Cheo cha mfanyakazi ni mwajiri au mwajiriwa, huyu ni mwajiriwa. Okay, tutaweka hapo hifadhi taarifa hii. Kwa taarifa za Mohamed Seif zimeshapokelewa kwenye mfumo huu. Kwa hiyo tutaweka mfanyakazi wengine, tuweke wafanyakazi watatu kwa sababu tuna ofisi tatu. Kwa hiyo jina la kwanza la mtumiaji mwingine huyu tuseme anaitwa Hilal Rashid, na jina atakalotumia user 2, na neno siri ni ile 1 2 3 4 5, mshahara wake ndio huo. Huyo atafanya kazi Temeke, mwajiriwa. Hifadhi taarifa hiyo tayari. Tutamweka mtu wa tatu wa mwisho, ataitwa Mariam Hamad, ambayo jina atakalotumia katika huu mfumo. Jina atakalotumia maana yake ni sehemu ile ya kuweza kuingia katika mfumo. Kwa hiyo utaona kuna user 1, kuna user 2, sasa huyu ni user 3. Neno siri ndo lile lile, lakini atafanya kazi Buguruni. Kwa hiyo tunahifadhi taarifa za Mariam. Tayari taarifa za Mariam zimepokelewa kwenye mfumo. Kwa hiyo hapa tayari sasa tuna ofisi zetu na pia tuna wafanyakazi ambao watakaofanya kazi katika hizo ofisi za Kariakoo, Temeke na Buguruni. Baada ya hapo, ndugu watazamaji, sasa tuende katika sehemu ya wakala kuweza kuweka taarifa za wakala. Wakala huu kama nilivyosema mwanzo, kutakuwa na simu wakala na benki wakala. Kwa hiyo utaangalia ofisi zako zinafanya kazi gani, either zimejikita katika wakala wa simu tu peke yake, utaingia katika sehemu ya simu. Benki tu peke yake, utaingia katika sehemu ya benki peke yake. Au kama utakuwa unafanya zote, simu pamoja na benki, basi hapa utachagua kulingana na chaguzi yako. Kwa hiyo tuanze tuseme simu wakala. Simu wakala. Tumeingia katika simu wakala, ongeza simu wakala. Chagua ofisi, tayari ofisi zetu zilipo. Tutaanza kwa Kariakoo. Sawa? Kariakoo tunaweka float. Kuna float kiasi gani? Ya tuchukua, okay, tuna ofisi Kariakoo, ingiza wakala mtandao, tuseme M-Pesa, M-Pesa. Lakini je, hii M-Pesa ina float kiasi gani? Inawezekana ndo kwanza unaanza au tayari ipo. Kwa hiyo utajua float ya M-Pesa ipo kiasi kadhaa. Tuseme 500,000. Tunahifadhi taarifa za M-Pesa Kariakoo. Tayari.
Tunaweka mtandao mwingine, tusema Tigo-pesa float 500,000, hifadhi. Tayari. Tuseme nyingine ni Zantel ambayo inatumika kama Easy, kwa hivyo okay, tuweke Airtel Money float ni 500,000. Kwa hiyo tayari kwenye simu tumeweka M-Pesa, Airtel Money na Tigo-pesa. Okay. Kwa hiyo hapo tumemaliza katika kuweka hizo simu wakala, lakini pia unaweza ukaondoa simu wakala ukachagua ofisi ambayo unataka kuondoa huo wakala na ukaondoa kabisa katika mfumo huu. Okay. Kwa sasa hivi ukiangalia hapo kwa dashboard yote inaonekana kwamba tuna keshi milioni 15. Tuna keshi ya shilingi milioni 15. Lakini pia float ni milioni 1,500,000. Naam, kwa hiyo tayari tumeona tuna keshi ya milioni 15 na float ya milioni 1,500,000. Na matumizi katika mwezi wa Disemba hakuna na miamala hakuna, kwa sababu ndo kwanza tunaanza kuweka rekodi za ofisi zetu. Na hichi kinachoonyeshwa hapa cash float hivi hapa ni jumla ya ofisi, yani itakuwa ina count, inahesabu ofisi zako zote cash iliyopo na float. Lakini pia kwa hapo unaweza ukaangalia ukachagua ofisi ukaangalia tuseme Kariakoo, chagua ofisi ili kuangalia cash iliyopo, utaona Kariakoo cash iliyopo kwa sasa ni hiyo hapo. Umeona? Na vile vile unaweza kuangalia float, kuchagua ofisi ya Kariakoo, chagua mtandao unataka kuangalia float, tuseme Airtel, utaona float ya Airtel Money ni 500,000. Kwa hiyo hichi kinachoonekana hapa float milioni 1.5 yake ni float za mitandao yote katika ofisi zote zile pale. Na keshi inaonekana hapa ni keshi ya mitandao yote, ofisi zote, keshi ilionayo wakati huu tunaongea. Kwa hiyo kwa vile sasa hivi ukiangalia Temeke, utaambiwa Temeke, chagua ofisi kuangalia keshi iliyopo ni hiyo hapo. Buguruni utaambiwa hiyo hapo. Lakini ukiangalia floti, tuseme ukiangalia Temeke, utaambiwa hakuna mtandao wote kwenye ofisi iliyochagua kwa sababu hatujaweka hizo taarifa. Sawa. Kwa hiyo tuendelee. Tumemaliza kuweka taarifa za simu wakala katika ofisi ya Kariakoo. Sasa tuweke ofisi za kibenki katika ofisi hiyo hiyo ya Kariakoo. Kwa hiyo chagua ofisi ya Kariakoo, ingiza wakala wa benki, tuseme ni NMB. Float iliyopo NMB tuweke ni milioni 2, hifadhi. Tayari. Na baada ya hapo tuweke nyingine CRDB ambayo float yake sasa tutakuwa ni milioni 1,500,000, hifadhi. Hapa sasa hesabu itakuwa imekamilika kamili, maanake mtaji tulioipa ofisi ya Kariakoo ni milioni 10. Kwa hiyo keshi nayo milioni 5 na floti katika mitandao yote sasa imekamilika milioni 5. Tayari hapo tumeingiza ofisi za Kariakoo, tunafunga. Tunaenda kuweka ofisi nyingine. Tumeweza Kariakoo, tufanye na ofisi nyingine ya, hatutofanya ofisi zote kwa ajili ya muda, ila tuweke ofisi nyingine ya Buguruni mfano. Chagua ofisi Buguruni katika simu wakala, M-Pesa. M-Pesa tufanye na 200,000 na milioni 2.5, 5. Hifadhi. Tuseme kwa ofisi ya Buguruni na M-Pesa basi katika simu wakala, na benki ofisi ya Buguruni ina CRDB na yenyewe vile vile milioni 2 na nusu. Yes, hifadhi tayari. Kwa sasa hivi tuna ofisi ambazo mbili ya Kariakoo na Buguruni ambazo zina simu wakala na benki wakala. Baada ya hapo sasa tunaweza tukawapa taarifa za wafanyakazi wetu kwamba sasa unaweza ukaingia katika mfumo huu na kuanza kufanya miamala mbalimbali. Hivyo tutatoka katika mfumo, tutaondoka katika mfumo huu ili tuweze kuingia kama mfanyakazi wa Kariakoo. Natoka tayari. Sasa naingia kama mfanyakazi wa Kariakoo ambayo jina la mtumiaji ni user 1 na neno siri ni 12345. Tunaingia tayari, ameingia. Yes, tumeingia hapo kama wakala wa Kariakoo na tayari anaonyesha kwamba ana keshi ya milioni 5 na floti ya milioni 5 kwa sababu alipewa mtaji wa milioni 10 katika ofisi ya Kariakoo. Kwa hiyo keshi anayo milioni 5 na floti anayo milioni 5. Floti hii imegawanyika katika simu, katika benki. Kwa hiyo hapo hesabu zimebalance kwamba ana keshi hiyo, floti hiyo. Japokuwa baadaye katika kufanya miamala itakuwa pesa inahama, inahamia huku na hamia huku, lakini balance iendelee kubaki hiyo hiyo milioni 10. Na sehemu hii tayari ameingia ni sehemu ya miamala, sehemu ya kufanya miamala, na hapo kuna aina ya miamala. Kuna miamala kutoa na kuweka. Na hapo tayari tunaona kwamba imekuwa selected, yani imechaguliwa ni sehemu ya kutoa. Kwa hiyo hapa naweza kufanya miamala. Na vile vile upande wa kushoto huku katika dashboard hii tunaona kuna sehemu ya kuhamisha pesa, kuingiza matumizi na kuingiza kamisheni ya ofisi ya Kariakoo, kumbuka. Kwa hiyo tuanze labda kufanya na miamala. Tuchukue muamala wa simu au wa benki. Kwa hiyo hapa tutachagua aina ya muamala, ni simu, ni kutoa, lakini vivyo ni simu tuseme. Chagua mtandao. Kwa hiyo hapa itakuja mtandao ambayo tu ile ambayo imesajiliwa katika ofisi yake ya Kariakoo ambayo ni M-Pesa, Tigo-pesa na Airtel Money. Kwa hiyo itasema M-Pesa. Nataka kutoa. Sawa? Maana nataka kutoa maana yake anatoa cash. Kwa hiyo itaandika kiasi ambacho amekitoa. Cash kumbuka nayo milioni 5. Kwa hiyo akisema nataka kutoa cash milioni 10, hifadhi taarifa, itakataa mfumo, utamwambia samahani, hakuna salio la kutosha, salio lililopo ni milioni 5 tu. Kwa hiyo atafanya simu M-Pesa, anatoa tuseme 500,000 au 300,000. 300,000. Amefanya muamala kutoa simu M-Pesa, hifadhi. Tayari muamala wa kutoa pesa kiasi cha 300,000 umethibitishwa kwenye mfumo. Kwa hiyo hapo tayari amefanya muamala kutoa, na tayari anaona huku, utaona cash imepungua 300,000 imeongezeka kwenye float. Float imeongezeka. Hii float ya mitandao, yani ya mitandao yote ya simu na kibenki, lakini katika ofisi ya Kariakoo. Haya, tumefanya muamala kutoa, acha tutoe tena, tuseme simu, lakini sasa hivi tuseme labda ni Tigo-pesa. Tufanye muamala pia kutoa 300,000, hifadhi. Tayari. Hii ni sehemu ya kuwa makini sana katika muamala, kwa mtumiaji wa yani wakala ambaye mhusika hii sehemu. Okay, tumefanya muamala tena wa M-Pesa, wa M-Pesa Tigo-pesa wa simu. Sasa tunakofanya muamala wa kibenki, ambapo tutachagua benki ni NMB au CRDB. Tuseme NMB, kiasi ambacho umefanya cha kutoa pesa, tuseme umetoa 500,000 na hifadhi. Tayari muamala wa kutoa pesa kiasi cha hiyo hapo umethibitishwa. Haya, na vile vile sasa baada ya kutoa tufanye muamala kuweka. Tutakuja kuchukua cha kuchagua simu, tuseme mtandao ni M-Pesa, tumeweka 300,000. Tunahifadhi. Tayari muamala wa kuweka pesa kiasi 300,000 umehifadhiwa. Tufanye tena muamala wa simu, tuseme Airtel Money, Kiasi tunaweka 300,000 na hifadhi tayari. Sasa twende katika benki tufanye CRDB, tunaweka tuseme 400,000 na hifadhi. Hii ni miamala, tunafanya miamala, tunahifadhi miamala ambayo itakuwa imefanyika katika ile ofisi. Kwa tumeshafanya miamala kutosha kutoa na kuweka katika simu na vile vile katika benki. Na tukirefresh system yetu utaona bado hesabu inaendelea kubalance cash na float yetu. Tunacheza pale pale kwenye ile milioni 10. Kwa hiyo fanya atakavyofanya, fanya atakavyofanya, lakini tabaki pale pale, na akiweka, yani atakapoweka kiasi kikubwa cha fedha, basi system au mfumo wa e-wakala utakataa, utamwambia kwamba hicho ambacho nataka kukifanya hakitoshelezi, na tayari ataambiwa kwamba mpaka sasa hivi amefanya miamala 6 katika mwezi huu, tayari miamala 6 imeshafanyika ya kifedha. Lakini vile vile kuna sehemu ya kuhamisha pesa. Sehemu ya kuhamisha pesa kuna cash, kuna float au float kwenda kwenye cash. Naam, hii inatokea kwa biashara hizi, unaweza kawa huna cash au huna float, ukawa umeweka either umetoa cash au umefuata, au umetoa cash ili upate float au umetoa float ili upate cash. Kwa hiyo tayari inatuambia kwamba ofisi aliyopo huyu ni Kariakoo. Kwa hiyo hapa tuna cash na kwenye float, chagua kwenda kwenye float gani? Tuseme cash inaenda kwenye float ya tuseme M-Pesa, ingiza kiasi unachotaka kuhamisha, ataingiza tuseme 500,000, hamisha. Tayari kiasi cha 500,000 kimewekwa kwenye M-Pesa. Lakini vile vile unaweza kuhamisha float kwenda kwenye cash. Kwa zote hivi vinawezekana. Lakini pia unaweza kaingiza matumizi kwa ajili ya mfano umeme, taka, chakula. Kwa naweza kusema labda chakula, kiasi cha fedha tuseme 5,000, tarehe ya matumizi hapa katika 20, tarehe 30, tarehe mwezi wa 12 tarehe 30. Mfumo unataka format ya tarehe hiyo hivyo. Hifadhi. Kwa taarifa za chakula zimetumwa, za matumizi zimetumwa kwenye mfumo. Lakini vile vile unaweza kaingiza kamisheni ya tuseme mtandao wa M-Pesa. Mwezi huu wa 12 tumepata kamisheni tuseme 300,000 au 500,000. Mwezi 2020 mwezi wa 12 tarehe hiyo tumepata 500,000. Hifadhi tayari. Kwa kusema hifadhi tena hii system tagoma mpaka kamisheni ya mwezi wa 12 tayari ipo M-Pesa. Kwa hivyo tunaweza kuchagua mtandao mwingine tuseme CRDB, tumepata 500,000, hifadhi tayari na yenyewe tumehifadhi. Tuseme labda na Tigo-pesa, hiyo hiyo hifadhi, tumehifadhi tayari. Tunatoka hapo. Kwa hiyo utaona sasa hivi tukirefresh system yetu utaona kuna cash iko hivyo, float iko hivyo. Kwa hiyo tunacheza mule mule. Matumizi kwa mwezi huo hapo ni 5,000 na miamala tulioifanya sisi ya Kariakoo ni 6 tu. Okay? Sasa tunatoka huku Kariakoo, tunataka tuingie kama mmiliki wa hizo ofisi kuangalia taarifa za Kariakoo, kitu gani kimefanyika Kariakoo. Kwa hiyo tunatoka, tunafunga, tunaingia kama admin sasa. Admin, admin, okay, admin tayari. Umeona tunaonekana hapo na keshi milioni 14 na 400,000 na floti milioni 10 na 600,000. Lakini matumizi inaonekana jumla ofisi zote hapo, kumbuka ni 5,000 na miamala imefanyika 6. Lakini angalia mzunguko wa fedha kwa keshi, kwa tunaweza kaangalia Kariakoo na keshi ni milioni 4 na 400,000 ndio uliopo Kariakoo keshi. Lakini float Tuangalie float iliyopo Kariakoo. Chagua mtandao, tuseme mtandao wa M-Pesa. Tutambue M-Pesa ina 1,000,000 float. Tutaka CRDB tutambue na 1,100,000. Tukitaka Airtel Money tutambue na 200,000. Tukitaka Tigo-pesa tutambue na 800,000. Huo ndo mzunguko wa fedha. Float, cash. Tuna kila ofisi hapa na kila simu au benki tutambua kuna kiasi kadhaa. Kwa hiyo kama unahitaji sasa kutaka pesa ihame kutoka ofisi moja kwenda nyingine, ni rahisi kwako kuweza kujua kwamba Kariakoo Tigo-pesa ina float kiasi kadhaa au Kariakoo ina cash kiasi kadhaa. Kariakoo ina float ya Tigo-pesa au ya M-Pesa au NMB au CRDB kiasi kadhaa. Unakuwa unafahamu. Kitu kingine tunaweza kuangalia kwenye ripoti. Ripoti hii tunaweza kuangalia miamala iliyofanyika. Umeona hapa tutachagua ofisi, tunataka kuangalia ofisi ya Kariakoo miamala iliyofanyika leo, siku ya leo. Tunaona hii hapa, hii ndio miamala iliyofanyika. Kutoa, aina ya muamala, kutoa, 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 kuweka, kuweka, kuweka. Mtandao M-Pesa, Tigo-pesa, NMB, ofisi ni Kariakoo, kiasi cha pesa, ni nani aliyofanya hiyo miamala. Umeona ni huyu hapa user 1, tarehe ni hizo hapo. Na hii ripoti unaweza ukaiprint. Lakini vile vile kuna sehemu hii katika hii miamala iliyofanyika, chagua Kariakoo, ofisi ya Kariakoo, lakini ripoti ya siku ya leo au jana au wiki hii, wiki iliyopita, mwezi huu, mwezi uliopita, mwaka huu, mwaka uliopita, au tarehe maalum. Unaweza kuweka tarehe maalum. Sema hapa tuchagua tarehe kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani, then ukaangalia taarifa yako ukaipata hapa. Kwa tuseme mwaka huu, angalia taarifa, utaona taarifa ni hizi hapa. Miamala iliyofanyika ni hii hapo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kuangalia miamala iliyofanyika katika kila ofisi na kwa siku gani au mwezi gani au wiki gani, unapata taarifa hapa miamala, na nani kafanya hiyo miamala na tarehe gani hiyo miamala ilifanyika. Naam, hiyo ni katika ripoti namba 1 miamala. Lakini vile vile kuangalia kamisheni, tutachagua ofisi, angalia Kariakoo, mwezi gani tutakuangalia, tunataka kuangalia mwezi huu, angalia taarifa, tumepata kamisheni kiasi gani, hiyo hapo. Kariakoo M-Pesa tumepata 500,000, CRDB tumepata 500,000, Tigo-pesa tumepata 500,000. Na taarifa hiyo unaweza kaiprint ukajua kwamba kwa hiyo mwezi huu Kariakoo tumeingiza jumla ya kiasi cha 1,500,000 kama kamisheni kutoka katika mitandao yote iliyopo katika ofisi yetu ya Kariakoo. Naam. Lakini pamoja na hayo kuna matumizi. Unaweza kuangalia matumizi. Matumizi ukachagua ofisi Kariakoo, ukaangalia mwezi gani, nataka niangalie mwezi huu matumizi yakoje. Ukaambiwa matumizi ni hayo hapo Kariakoo, wakala husika aliyoweka haya matumizi ni huyu hapa, matumizi ya chakula kiasi cha shilingi 5,000. Hayo matumizi. Lakini vile vile kitu kikubwa katika hii system yetu ya e-wakala, kuna kitu kinaitwa shughuli za mfumo. Utaona hapa kwamba shughuli yako ya mwisho ilikuwa Wednesday tarehe 30 saa 2 hiyo hapo. Kwa hiyo tunaweza kuangalia shughuli za mfumo kwamba nani kafanya nini, siku gani na kitu gani alifanya katika mfumo. Kutachagua mtumiaji hapa, tuseme ni user 1, huyu ni mtu wetu Kariakoo. Chagua tarehe, tuseme tarehe hii, tarehe 30 mwezi wa 12, kitu gani alikifanya? Tutaona hapa user 1 shughuli aliyofanyika, alifanya muamala wa kutoa kiasi cha shilingi 300,000, alifanya muamala wa kutoa kiasi cha shilingi 300,000, alifanya muamala wa kutoa kiasi hicho 500,000, alifanya muamala wa kuweka float kiasi cha shilingi. Kwa hiyo hapa taarifa, yani shughuli zote ambazo atakazozifanya zinaweza zikapatikana hapa kwa kila mtu katika kila ofisi, kujua kwamba huyu fulani alifanya kitu hiki. Maana yake inawezekana kuna ofisi moja lakini wafanyakazi wawili au watatu. Kwa hiyo system yetu hii au mfumo wetu huu e-wakala unaweza kudhibiti taarifa za vitu mbalimbali, kwanza taarifa za mtumiaji, kitu gani amekifanya, umefanya muamala wa kuweka au wa kutoa, umeweka matumizi, umeweka kamisheni. Mfumo wetu unadaka rekodi zote zile pale, na mwisho wa siku mwenye ofisi anapata taarifa iliyokuwa kamili kamili na kuona kwamba ofisi zake zinafanya kazi vipi. Natamani tungeendelea katika Kuona ofisi nyingine za Buguruni na Temeke, lakini muda wetu hautoshi. Lakini kitakachofanyika hata huko ni kama kilichokifanya katika Kariakoo, na mwisho wa siku bosi anaweza kaona taarifa za kila ofisi zinavyokwenda. Nafikiri, natumai kwamba utakuwa umeenjoy na umeupenda mfumo wetu, na huu mfumo tunatoa katika kila matoleo. Tuona sasa hivi ni toleo la kwanza hili. Yes, na mbona kuna vitu vingi tunaweza tukaikuza system yetu hii iko full screen. Yes, kwa hapa tumeona katika full mode. Kwa hiyo hapa tutafanya kazi kwa wepesi kabisa na si rahisi kutumia, imerahisishwa katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kwa maelezo zaidi au ushauri, naomba tuwasiliane kwa kupitia namba yetu ya WhatsApp 0769984058. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahsante.